Leo nina za mpaka hii siseme si
Ni nzito kweli kweli.
kuna zile chaguzi zilifanyika hapa kama mahakamani.
Mm.
Katika chaguzi zilizofanyika kuna mambo wakawa wanayaona kwa yule ambaye aliwachagua, ikabidi wawaulize na wajaji.
Mm.
Nipeni masikio vizuri, maana kuna mengine kuna za ndani, wengine kuna za ndani sana, alafu za ndani zake zinaanza kupewa story ili muweze kujua kwamba club gani ambayo kuna hatua inayokwenda sasa kwamba inakwenda kwenye hatua mbaya.
Mm.
Yaani wakajaji wale viongozi, inakuwaje wewe ambaye ndio kiongozi mkuu yaani wapi nafasi benchi la ufundi kutwa nzima na wewe upo huko
Mm.
Kambini?
Eneo la tukio.
Sijui kidogo kidogo umeume hii. Kutwa nzima wewe upo huko, kutwa nzima wewe upo huko, na timu inajiandaa na mchezo mgumu, lakini wewe kutwa nzima upo huko. Na haitoshi, wanakuja mpaka watu wengine mnatuletea pale kwenye kambi, kwenye mechi ambayo ni ngumu. Hawa watu mnawaamini? Hawa watu kama saa zingine labda zingine wametumwa.
Mm.
Mpaka hizi timu hazitabiriki hizi timu. Watu wanaweza kukwambia bwana, sikiliza bwana, wewe si mshabiki wa timu fulani Sio nataka kwenda ukatibulie maji pale.
Mm.
Kwa tunafanyaje? Msijue tena.
Ujumbe labda upenyeze ujumbe kwa wachezaji.
Sisi binadamu bwana, sikiliza, wewe yako hii tukifuta jasho tu $20,000. Tukifuta jasho. Unajua katika ushindi unajua wewe. Mtu anauza roho kwa sababu ushindi itakuwa kutoa pesa. Afu sasa hii kampelekee fulani na fulani. Watu wanaweza hivyo vitu. Sasa inakuwaje? Ruhusu kambi imekuwa nyepesi mno. Akaja na fact. Sasa naye mtaalamu mwenyewe akaja na fact. Hizi fact ndio nisikilizeni.
Mm.
Hizi fact ndio na mashaka zitakwenda kuna mtu kwenda kumpeleka sehemu ambayo sio nzuri.
Mm.
Afu pia nikagundua hakuna maelewano mazuri.
Yeah.
Kwanza baina ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Mm.
Kwa sababu moja ya fact ilizoeleza kusema kwamba mimi sababu ya kwenda pale wachezaji hawamheshimu mwalimu. Yaani wachezaji yani hawana tena maelewano ya kumheshimu mwalimu wao. Kwa mimi nikienda pale na kwenda kuweka kambi hali kuwa sawa, yani kubozibozi pale.
Mm.
Sababu hakuna tena proper management dhidi ya players. Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu kufika pale. Sikufika pale kwa makusudi. Akasema sawa hata kama hivyo, lakini wewe kwa hadhi yako natakiwa uwe ghali kidogo. Ghali.
Mm.
Nikisema ghali kitu ambacho chenye thamani.
Unaeleweka.
Yaani ifike pindi mtu kwamba anapokuwa na shida na Ahmed Abdallah ambaye wewe ndio rais wetu wa Sports Arena, ngoja nielewa Ahmed Abdallah bwana.
Ni rahisi tu.
Mimi nitakufa Ahmed Abdallah wa Sports Arena.
Haikuwa iko mbali. Ah. Eh.
Inabidi mimi sasa Ricardo Momo, Tiardo Di Momo iwe mfano wewe sio unaona mwenyewe na Platinum hapa.
Eh.
Ndio.
Uhali wake unamuonaje Platinum? Mpaka sio kwa sababu kuna kikao saa 2 wewe kuna waza sasa. Yaani unatamani usichelewe sababu rais president wa Sports Arena wa Wasafi FM amezungumza kuna kikao saa 2.
Mm.
Lazima kikizidi.
Lakini sasa ukiwa wewe uko sio ghali mwepesi mwepesi, inakuwa hata wale wachezaji hawatakuwa na heshima kwa yule mwalimu.
Mm.
Kwa sababu anaona utaniambia nini mimi wakati Diamond Platnumz babies mimi mwanangu. Yeza, yani sinakupa hivyo mfano. Wewe kama hapa tutakombania Chiara. Ikiwa Platinum wewe.
Kwa kiongozi ana ushikaji na wachezaji.
Yeza, ndio mimi ninachokiona. Sasa yeza hiyo kama the switch hapa. Sasa wale wanajenga kwamba kuwa na adabu mbaya kwa mwalimu.
Mm.
Upo vizuri kwa kuwa mtu anaambia kama utaniambia nini?
Mm. Ya ndio.
Kama mimi mfano hapa naweza kusema ataniambia nini ya Chiara?
Eh.
Yeza kwa Platinum si mwanangu.
Eh.
Alafu na uwezo wa kuingia muda wote tu.
Yeza.
Yeza kwa Platinum. Umeona hivyo vitu kama hivyo?
Eh.
Sasa kwa hiyo watu wanauliza vitu vya kifaa. Lakini akasema kwamba kwa hiyo ina maana kwa maneno haya aliyojibu Platnumz kwamba benchi la ufundi limeshindwa kuheshimiwa na wachezaji.
Mm.
Ndio maana mimi nikabidi niwe karibu zaidi kwa wiki ile kuelekea katika mchezo wetu ambao ni mgumu, ili tusijwe kupasuliwa.
Sasa ndio upige. Sasa ndio upige toka daladala.
Huko mimi sitaki kufika. Mimi huko sitaki kufika. Akasema basi ndo
Danadana.
Ball control.
mpaka huyu mwingine naye ndo uje na naniliu na mkai. Yaani mkai naye
Sports Arena.